Shalom, salamu katika jina la Yesu. Ninakuja kwenu kwa muda mfupi sana kuwapa tu taarifa muhimu sana haswa wahusika wa ninayekwenda kumwelezea. Ninakwenda leo kumwelezea mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Josephat Gwajima ambaye ni mtumishi pacha kwa Tanzania na mtumishi mwingine kwa mujibu wa serikali ya kiroho kwa sisi tunaoona rohoni. Mtumishi Gwajima yeye anafanana na kondoo mwenye pembe mbili. Anafanana na kondoo mwenye pembe mbili, na ndivyo ilivyo. Labda tu kama wewe ambao unanisikiliza labda uelewi, kama uelewi basi wala usipate shida. Unachotakiwa ni kuingia katika maandiko na kuchambua mambo ya ufunuo. Utajua kila mtu alivyo, anajiwakilishaje. Kwa hiyo mtumishi huyu ni kondoo mwenye pembe mbili, na kwamba pembe moja alionayo ni ya utume. Dear viewers, I know that you have come in live just to watch the live show of the day, because I gave you maybe that notification, and if the notification has touched you, this is the hour that I'm going to talk about man of God called Josephat Gwajima in Tanzania, the one who I know as a prophet, I know him as a apostle, as an apostle. His spirit is an apostle. So I invite you to watch this live session to know what is going on to this man of God. This is very special message for himself, so he can work on it, whether he will work on it or not. But there is a result in his life, and God told me I should tell him. Ninakuja live hivi, watu wote mnaonifuatilia, ni kwa ajili ya kumpelekea taarifa mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima. Huyu ni mtumishi ambaye amefanya kazi kubwa sana Tanzania katika eneo la kuhubiri, na amehubiri injili kitume, sio kiinjilisti. Narudia tena, amehubiri injili kitume, sio kiinjilisti. Inawezekana yeye anajiona kama mchungaji, lakini nikitathmini huduma yake yote na matunda ya huduma yake, inaonekana kabisa yeye si mchungaji, yeye ni mtume. Na katika huduma yake kunahitajika sana huduma ya kichungaji na ualimu. Kwa sababu mimi huwa namulika watu wa mtu, alafu najua hao watu walichopungukiwa ni nini. Baba yao ni mtume, watu wa ufufuo na uzima, baba yao ni mtume. Na kuna vitu fulani ambavyo ukiwaangalia wao kama kundi la mtume, utaona kwamba yani njaa walionayo wao ni nini. Wana njaa ya walimu na wachungaji, wana njaa na wachungaji. Na inawezekana wengi wanaoingia kwenye kuwa chini ya mtumishi wa Mungu huyu wanakuwa mitume na wenyewe hawasimami kichungaji. Na ndio maana ukimulika kundi lake utakuja gundua. Mimi nimeamua kuja live, sipendi kuwa mnafiki kama wengine ambao wanapenda kulizungumzia kundi lake, lakini mimi nawaambieni vyovyote mtakavyolizungumzia kundi la Gwajima, wala yeye hana kosa kwenye hilo. Whether mtawaita hawajaokoka, sijui mtawaitaje, lakini mimi ninachojua Wameambiwa habari za Yesu kuwa ni Mwokozi, ni habari njema. Kwa hiyo wameokoka, wanampenda Yesu. Kama kuna kasoro zozote ambazo labda watu wameziona, zinatokana na huduma alionayo ni ya kitume, sio ya kichungaji. Mara nyingi sana mimi napenda kuwa mchambuzi sana wa mambo ili upate, usimjaji mtu yoyote kutokana tu na unavyofikiria wewe. Mchungaji akimkuta mtume anaanza kujaji tu, yule sio mtumishi, mtumishi gani yule? Mbona hubiri hivi? Hawezi kuhubiri kama wewe kwa sababu yeye ni mtume. Hawezi kuhubiri kama wewe kwa sababu yule ni nabii. Yaani namaanisha kwamba unaweza ukamface nabii ukamconfront kwamba kwa nini hahubiri hivi? Ni wewe hubiri ulivyotumwa wewe. Yeye anahubiri hivyo alivyo kwa sababu ndivyo alivyotumwa na Mungu kwenye huduma yake. Hiyo ndio huduma. Hivyo unavyomwona ndio huduma. Labda tu kama atatia uongo, atatia wizi na utapeli kwa kutumia vitu vingine, tunajua huu ni utapeli tu kwa wazi. Hata kama ni mchungaji anaweza kawa tapeli wa namna hiyo, hata kama ni nabii anaweza kawa tapeli, ama mtume ni tapeli, hata mwinjilisti anaweza kawa tapeli wa namna hiyo, akauzauza vichumvi, akauzauza mafuta. Huo ni utapeli tu wa kihuduma, inajulikana. Inajulikana. Na hiyo haitakuja mahali mimi nikakiri kwamba ni njia, ndio njia sahihi. Ule ni utapeli tu wa kihuduma. Lakini nazungumzia huduma kama huduma. Huyu ni mtume na mimi namfahamu kama mtume, hata kama yeye mwenyewe hajui kama ni mtume, kama hajui, lakini yeye ni mtume. Na huduma nyingine naiona kwake, ni mwalimu. Ni mwalimu. Japo walimu unaonekana mdogo mdogo sana. Yaani utume zaidi. Yeye ni mwalimu, tena walimu wake ni ule wa utafiti. Yaani sio kwamba mwalimu kwa ufunuo, ni mwalimu kwa kufanya utafiti. Na mtathmini mtumishi wa Mungu huyu, na mimi sina tatizo naye, namkubali tu. Huyu mtumishi wa Mungu nilimuota miaka kama 3 iliyopita. Leo nawapeni habari zake. Akiwa hana shati, yani amevuliwa shati au amevua shati, alafu tulikuwa watumishi wengi sana tukiwa pamoja naye, katika hali ya kwamba tunapata chakula kama vile watu wako kwenye msiba. Lakini kilichoshangaza ni kitendo cha kuwa amevuliwa shati. Haleluya. Nishangaa kitendo cha kuwa amevuliwa shati mtumishi wa Mungu Gwajima. Sikutaka hata kusema hizo habari, nilinyamaza tu kwa sababu nilikuwa nasubiri wakati majira yafike. Sasa kwa nini nimezungumza ndoto hiyo? Kwa sababu kuna mambo mawili ya kuchagua kwa huyu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Gwajima, unayo mambo mawili ya kuchagua kati ya haya, na kitakachofanya uyachague ni namna utakavyo, anasema utakavyokuwa, utakavyojiweka mwaka huu na mwaka unaokuja. Hii miaka miwili yani ni ya kuchagua. Kwanza kabisa, huyu mtumishi wa Mungu ana vision, na vision yake nimemulika naijua. Ana vision ya pembe ya pili kwenye upande wa serikali ya kidunia, na wala si dhambi mtu akiamua kuwa huko. Sasa hapa nataka nizungumze mambo mawili yanayomkabili kuanzia sasa, ili asije akasema mbona manabii wapo hawatusaidii. Na mara nyingi watumishi pengine mimi hawajanijua. Watu wengi wananijua sasa hivi, ni maelfu kwa maelfu. Inawezekana hata malaki ya watu sasa hivi wananifahamu. Sababu kama kuna klipu moja ilifuatiliwa na watu 70,000, maana yake na uhakika watu malaki sasa hivi wananifahamu mimi. Tanzania, malaki ya watu wananifahamu. Okay. Kwa hiyo mtumishi huyu na mtumishi wewe, nataka nikupe taarifa zitakazokusaidia mwenyewe kufanya maamuzi na uchaguzi. Huu ni mwaka ambao kwako unaitwa ni mwaka wa kupimwa kisheria. Ni mwaka wa kupimwa kwako kisheria. Mtumishi wa Mungu Gwajima, mmemsikia mtumishi mmoja ambaye sio mtumishi hasa, Ni naweza nikasema devil worshipper. Huyu aliyetabiri kwamba ni kijana mmoja ambaye ni devil worshipper bila kujijua, yani ni devil worshipper aliyesema kwamba ati Mwingira, ati Mwakasege, ati na Gwajima kazi yao imeisha, wajiandae, wanatakiwa waondoke. Who are you? We nani? We nani mpaka uanze kutoa tiketi za watu kuondoka kwenda mbinguni? Nani wewe? Wala sio nabii. Mara nyingi unalopoka lopoka tu vitu vyako visivyo na maana, na nakupima kabisa na kuona sio nabii. Hata macho yako yanaonekana wewe sio nabii, ni mtu ambaye una uvuvio wa roho ya kidini, wala huna hata uvuvio halisi kabisa wa roho ya Mungu haupo kwako. Yaani nakikupima najua kabisa. Ha? Wewe kijana, mtumishi kijana uliosema ati Mwakasege, Gwajima, ati nani eti wajiandae kuondoka, eti acheni kuhubiri. We nani? Who are you? Unaletea mambo ya ukibwengo wa shetani, umetumwa na shetani kuzuia watu wasihubiri injili. Yesu ametutuma sisi jeshi lake tuhubiri injili, afu kibwengo mmoja unakuja unasema eti kwamba wasihubiri injili. Mimi sikufumbii macho, mimi ni prophet. Kama wamekupamba pamba, wewe ni kibwengo, na nataka nikwambie utakufa wewe ukifanya mchezo kabla ya hawa watumishi kina Mwakasege na kina Gwajima na kina, ukiendelea kusema waache kuhubiri utakufa mapema. Wewe ndio utakaye kufa mapema kabla ya wao, na nakulimit, ukiendelea utakufa wewe mapema kabisa. Na roho ya Mungu inanisikia ambayo inanitumia katika nchi hii. Koma kabisa kutabiri vitu ambavyo wala wewe mwenyewe hujatumwa na Mungu kutabiri. Nalopoka lopoka tu. Wapi imeandikwa kwamba eti kuna saa inafika mtu uache kazi ya Mungu usihubiri? Wapi imeandikwa? Wapi? Unaacha kusema vitu vinavyostahili, unazungumza vitu vyako vya kuropoka ili upate viewers. Timu ya kuzimu mtafeli. Niwaambie kabisa mtafeli. Kwa jina la Yesu mtafeli. Tumekingwa na neema ya Mungu, tumekingwa na wokovu wa Kristo, tutalihubiri neno la kweli kwa namna yoyote. Hafi mtu. Hakuna kufa hapa Gwajima, wala hakuna kufa Josephat Mwingira, hakuna kufa Mwakasege. Hakuna kufa. Unataka injili, yani umetumwa na mashetani ili watumishi wa Mungu hao waondoke, ili timu ya Mungu hapa Tanzania ipungue nguvu, sio? Unafurahi kuona timu ya Mungu ikipungua nguvu. Utakufa wewe na timu ya Mungu itaendelea kufanya kazi yake. Na nakwambia kwa sababu unatabiri vitu ambavyo sio vya Mungu, wewe unafanya kazi chini ya mauti, utakufa. Acha kutabiri vitu vya ovyo, utakufa. Maana umetabiri wale waondoke, maana yake unawatabiria kufa, utakufa wewe kabla ya wao. Kwa mtumishi wa Mungu Gwajima, kwa ndoto niliyoiota, maana yake unawindwa. Sasa mwaka huu ni majira halisi, unawindwa na roho ya kushushwa utukufu, ya kushushwa utukufu. Hii haina maana kushushwa kwenye mambo ya nani, sijui itakuwa kwa kivipi, lakini nitakwambia vizuri. Unawindwa na roho ya kushushwa utukufu kuanzia miaka 3 iliyopita. Roho ya kushushwa utukufu, yani kushushwa utukufu, kushushwa upako. Sasa utajua namna gani wewe mwenyewe usimame katika kuomba na watu wako, watu wa Ufufuo na Uzima, jeshi la Ufufuo na Uzima. Kama mnaomba kwa direct ya Mungu vizuri, mmuombee mambo nitakayosema leo. Hii habari ya kufa kufa ni upumbavu na upuuzi tu wa mtu mmoja ambaye atakufa yeye kabla ya hao watu. Ni kwamba kuanzia miaka 3 Mungu manake alinifunulia wazi kwamba kuna utukufu utaondoka. Sasa wewe mwenyewe ndio utakuwa ni shahidi wa kujua ulikuwaje mwanzo na sasa ukoje. Mimi sio jaji wa hilo. First one ndio hilo. Kwa nini nimekuja kunena? Nimesikia Mungu akinisukuma ninene kwa ajili yako, kwa sababu mwaka huu ni majira ya sheria, majira ya kisheria. Ni majira ambayo kwako Ukifanya mistake, yani ni majira yako ya kupimwa. Ni majira yako Gwajima ya kupimwa. Naomba msambaze ujumbe huu mfikie mtumishi wa Mungu mwenzangu huyu. Kwa kuwa mimi nimetumwa kwa roho ya unabii na huyu ni mtume, yupo katika timu moja ya huduma tano. Nimeona nimwambie na watoto wake watamfikisha ujumbe bila shaka, maana ni wengi tu wananifuatilia. Na mimi nashirikiana vizuri sana na huduma yake na dhehebu yake, sababu hata waimbaji wanatoka dhehebu lake wanakuja kuimba hapa, tunashirikiana vizuri katika mkoa wetu hapa. Kwa hivyo unawindwa na roho ya kushuka utukufu. Kwa hiyo kazi kwako kujiwinda, kujilinda, kwa sababu sisemi kwa kulopoka. Nasema ndio maana sikuwa mwepesi wa kuongea. Miaka 3 nimeona hilo tukio, lakini nilinyamaza. Mwaka huu Bwana, baada ya Mungu kuniambia hapana, kuna jambo, ndio imebidi nije niseme. Gwajima, la kwanza kabisa, Josephat Gwajima, wewe ulikuwa umekusudiwa kuinuka sana. Niseme wazi kabisa, ulikusudiwa kuinuka sana. Bahati mbaya uliinuka katika majira ambayo kwa njia ambayo ilikuwa sio sahihi. Wewe leo nitoe siri. Nitazungumza siri kadhaa leo. Kwa kawaida iko hivi, mtu anatakiwa ili aingie kwenye nafasi fulani lazima agharamie sadaka ya kutosha, yani apate maumivu ya hiyo nafasi. Lakini abarikiwe mtumishi wa mtu wa Mungu hayati Magufuli, ambaye aliamua kuwabeba tu. Kwa sababu ya kuwabeba madhara yalitokea upande wake. Yaani ni hivi, watu walitakiwa wagharamie wao, wasiende kirahisi bungeni. Wabunge walioingia kipindi cha Mheshimiwa Magufuli walibebwa na mauti ya mheshimiwa. Nazungumza kiroho, nyinyi watu wa siasa bakini na siasa yenu. Mimi nazungumza kiroho. Kitendo cha kuwaingiza katika nafasi kwa lifti kama ilivyotokea, madhara yake ndiyo yalikuwa yale. Ilikuwa either watu wengi wafe katika uchaguzi ama mkuu aondoke afe yeye. Vinginevyo ilibidi wenyewe wale wagharamie gharama kubwa sana mpaka kuingia kwenye nafasi ile, kwa kuwa Mungu hamuingizagi mtu yoyote katika utukufu mpaka agharamie. Yesu alizungumza akasema, hakuna ukombozi wowote ule pasipo damu. Mnasomaga kitabu cha siri za ufalme cha Waebrania. Mnajua kabisa, watu wengi mnajua kuchambua siri za ufalme. Mnajua nazungumzaga maneno magumu hivyo sababu ndio nimetumwa na Mungu namna hii, kwamba mtu wa Mungu yule rais wetu aliyefariki aliyepita, kifo chake kilibeba sadaka. Alijitoa kwa ajili ya wengine. Yani ni haleluya. Yani ni kwamba alijisacrifice, na mara nyingi alikuwa anatamka heri nife kwa ajili ya watu. Watu walikuwa waelewi, alikuwa anatabiri. Kwa hiyo kuna mambo mengi alikuwa anawafanyia watu kama lift, ambayo gharama ilitakiwa gharamie wao ili yeye endelee kuwepo, lakini wote walimwachia gharama yeye, kwa sababu waliingia bungeni bila gharama, yani kwa kubebwa. Sasa haiko hivyo katika habari ya utawala. Hakuna utawala unaoingia unaojengwa kwa lifti au bure bure. Lazima kuwe na gharama. Aidha wagharamie wabunge wenyewe kupambana mpaka washinde kihalali. Maandiko yasema hawezi mtu kupewa tuzo asiposhinda kihalali. Kwa hiyo utawala wa mheshimiwa aliyepita ulikuwa umegubikwa na mashindano ya watu waliopewa tuzo bila kushindana. Kwa hiyo ilipasa lazima mmoja afe kwa niaba ya wale, kama Yesu, ambapo sisi wengine tuliomwamini baada ya kuwa tumeshindwa aliamua kutubeba kwa gharama ya kutubeba, baada ya kushindwa kushika sheria ya Musa na wanadamu kuweza kusalimika kuingia mbinguni, kwamba waingie kwa sheria ya Musa. Baada ya kushindwa ndio ilibidi mmoja afe, ambaye ni Yesu. Aliamua kujitoa kafara afe kwa ajili ya, ndio maana naye alitangaza kwamba nitakufa kwa ajili ya wengine. Hiyo imekuwa lift kwetu, imekuwa lift. Sasa alichokuwa anafanya Mheshimiwa Magufuli, na wapeni siri leo, Bila ye kujua alikuwa amejitoa kafara kwa ajili ya wale waliokuwa naingia kwenye viti madarakani. Iliwapasa ili asalimike yeye, kwanza awaache wapambane wenyewe kihalali, washinde kihalali uchaguzi. Ngoja niwakumbushe, kipindi cha Kikwete hakukuwa na ulazima huo, kwa sababu Kikwete aliachia kabisa siasa watu washinde kihalali. Ndio maana upinzani ulipata nguvu wakati wake. Kwa hiyo ibibidi mzee wa watu amalize vizuri. Why? Kwa sababu aliacha mashindano yaende kihalali, na yeye alikuwa mkuu. Unajua nina mambo mengi sana mazito magumu sana katika nchi, lakini nimeona niyafunue kidogodogo kwa wakati. Leo nazungumza kuhusu Gwajima ili aweze kufanya maamuzi kwenye mambo yanayokwenda kumpa. Lakini agusia haya. Yeye alikuwa miongoni mwa walioingia bure, yani wameingia bila gharama. Kwa nini? Kwa sababu nguvu haikuwepo upande wake katika jimbo lake, ilikuwepo nguvu kwa mtu wa upinzani, na ndivyo ilikuwa kwenye majimbo mengi, ilikuwa hivyo. Kwa hiyo madhara ilibidi amrudie mkalia kiti, kwa sababu yeye ndio alijitoa hivyo kwa gharama yoyote, alikuwa yuko tayari, iwe ni kama ni kuwadhulumu basi wadhulumiwe, kama ni kuwanyang'anya na wanyang'anywe, lakini kuhakikisha watu wake na watakaye washinde. Hiyo ndio aliyoifanya Yesu, kwamba kwa namna yoyote ile hata kufa yuko tayari. Aliamua kujitoa kwa namna yote anayowataka yeye waingie mbinguni, aingie nao mbinguni, lazima waingie. Kwa hiyo ilimgharimu afe. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais hakujua, alikuwa anafanya jambo la rohoni bila kujua, ilimgharimu yeye kuondoka. Na waambieni, hawezi mtu kufa kiongozi wa nchi hivi hivi, lazima kuna sababu nzito, na ndio sababu nazitoa. Kuna sababu ya kwanza nilitoa mwaka jana, mlisikia, ni unabii ulikuwa unamaanisha unalenga kwamba ndivyo ilivyo, kwamba kiongozi wa awamu ya tano huwa aidha ashindwe kwenye uchaguzi ama afe katikati. Nilitabiri jambo hili wakati wa enzi ya Kikwete kwamba tujipange sana, maana rais wa tano kwa kawaida, kwa mujibu wa falme na tawala, yeye hawezi kumaliza muda ama itabidi ashindwe kwenye uchaguzi, haswa nchi ambayo Mungu anaiatamia, hasa nchi ambayo inasimama na haki, lazima kutokea matukio hayo. Nilizungumzia hiyo, lakini leo nazungumzia mtu mmoja ambaye aliingia madarakani kwa msaada wa huyo alijitoa mhanga. Sasa iko hivi, kwa kuwa mwenyewe ameshakufa, ni lazima na wenyewe walipe gharama, kama sisi ambavyo Yesu akasema inatupasa tubebe msalaba wetu tumfuate. Yaani hao wote wabunge walioshinda kipindi kile lazima walipe gharama, la sivyo wengi watapukutika kipindi hiki, watapukutika aidha kwa vifo ama kwa kuondolewa katika madaraka. Sasa kwa vile wabunge waondolewe mpaka uchaguzi, subirini uchaguzi unaokuja ndio mtaona. Mtaona inapokuwa. Yaani kushinda lazima iwe kihalali. Kama si kihalali huwa ushindi huo unapotea. Na wapeni taarifa kama mtumishi wenu mnyenyekevu kwenu viongozi wangu, ili mpate faida ya kujipanga kwenye chaguzi zinazokuja. Sasa Gwajima, mambo yanayokuinda ni haya. Kwanza, kuna usaliti unakuinda chini yako, iwe ni kwenye pembe ya siasa ama pembe ya utumishi. Unawindwa na usaliti. Jambo la kwanza, unawindwa na usaliti. Usaliti huo unaweza kupelekea aidha utolewe katika mamlaka yako ama ushushwe hadhi ama heshima. Lakini nikupe habari njema, unawindwa na kuinuliwa kuwa juu sana ikiwa hutapatikana na kosa, ikiwa hawa watu utawakwepa, hawa wasaliti utawakwepa, hawa wanaokuinda ukifanikiwa na kuhakikishia Gwajima, nisikilize na watu wako wanisikilize, unawindwa na nafasi kubwa sana katika nchi mwaka huu na mwaka unaokuja. Angalieni haya mawili, aidha ushuke uanguke ama upande. Yaani Gwajima huwezi kuwa katika hivyo ulivyo tu, yaani hivyo ulivyo sasa hivi. Nakupa taarifa, Uko kwenye mangojeo wewe. Yaani unangojea hapo ulipo upande ama ushuke, hiari yako kuchagua wewe. Unataka upande? Hakikisha unakuwa mnyenyekevu, hakikisha unasimama na zile siri za ufalme zitakazokufanya aidha upande ama ufeli kuzijua siri za ufalme, ushuke kwenye madaraka. Yaani unawindwa na kushuka kwenye madaraka ama kupanda, na nakuona kabisa ukifanikiwa vizuri hizo siri kuzijua, wewe unapanda sana. Wewe unapanda sana. Ya, niseme unapanda kote, unaweza kupanda huku kwenye, unaweza tusione sana huku upande mwingine. Kwenye upande wa madaraka ya serikali, wewe una dalili ya kupanda sana. Sikutii moyo, nakwambia kinabii, mwaka huu na mwaka unaokuja wewe unawindwa na nyota ya kupanda sana ama kuangushwa chini. Yaani hutabaki hivyo ulivyo. Ni either ushushwe ama upande. Oh, haleluya. Utashushwa kwa sababu utakosea katika kusimama kwenye hekima na kwenye siri za ufalme za namna ya kudili na mambo yanayokwenda kukabili. Kwa sababu una mtihani unakuja, nimekwambia kuna wasaliti ambao ni mtihani wako hao. Unatakiwa uwashinde ili ubebe utukufu huo, au ushindwe na hao uanguke. Ni mawili tu yanakuinda, mtumishi mwenzangu Gwajima, na Tanzania yote na watu wako wasikie na kukuombea. Unawindwa na kupanda ngazi kwenye nchi, na unawindwa na wale na roho nyingine ya kukushusha kwenye hadhi hata hii ulionayo. Yaani either ushushwe hata ulionayo pia ipotee, ama upande kuliko ulivyo sasa. Wewe mwenyewe ndio utakuwa mwamuzi wa kuchagua. Naomba mshare habari zimfikie na ziwafikie timu yake ya waombaji, wamwombee. Nabii wa ishara nimeshanena, nabii wa ishara nimemaliza. Ikiwa unataka habari zako binafsi zozote zile, huyu ndio nabii pekee Tanzania aliyejaliwa kufunua habari kwa udhati na ukweli bila kukosea. Fuatilia nabii za miaka iliyopita, fuatilia nabii wa mwaka jana, fuatilia unabii wa mwaka huu, uone yote yanayotokea ya kwamba nimeyanena mwezi wa kwanza tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Ndiye nabii wa ishara Tanzania aliyetumwa na Mungu kifasaha, lakini wengi hawamjui. Wewe uliofanikiwa kunijua, share, tafuta kujua mambo mengi ya ufalme, piga simu 0715 64 51 50 au piga simu 0754 645150. Mbarikiwe marafiki zangu wote, share. Leo wengi sana mko live. Wengi sana mko live. Yaani leo mnaweza mkaa mmevunja rekodi, hata kwenye unabii wa juzi hamkuwa hivyo. Nimeshangaa sana, nimezungumza mambo makubwa sana na tayari mmeyaona. Nakumbuka kwenye unabii wa juzi tarehe 1 mwezi wa pili huu kwamba anga kutakuwa kuna ishu ya maji, yani ikitokea mvua ni mafuriko na uharibifu, serikali kupata hasara. Nikasema mataasisi kama vile TANESCO, nikataja mambo ya mawasiliano, nimetaja mambo kama hayo. Nafikiri mmenifuatilia. Nafikiri mmeona kimbunga cha mafuriko huko. Nafikiri mmeona radi imeshapiga nguzo. Yaani hii ni majaribio tu, bado mpaka tarehe 9 mambo ni mazito sana. Nimezungumza kwamba vifo vingi vya ajali na madhara ya maua ya kuuana. Don't forget, unabii wa mwaka ni kuuana na ajali na mambo ya kishirikina kuleta madhara makubwa na kuumbuka. Usisahau haya. Ni nabii wa ishara Tanzania, nimeanena, nimemaliza. Kazi kwenu. Saluti kwenu, saluti kwa mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu aliyenituma kunena bila kuongeza na kuzidisha. Amen.